Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana na kupiana tahadhari kutokana na swala la ihanatul yatim, yani kumnyanyasa yatima. Acha kabisa, chukua tahadhari, usimnyanyasi yatima, usimkerepei yatima, acha kumwadhibu yatima, acha kumtesa yatima. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu Allah tabaraka wa taala waongoze, wamefungua vituo vya kulelea watoto yatima, lakini kwa sababu ya maslahi yao ya kidunia wanapata misaada mbalimbali, wahisani, waumini wanatoa kadri ya uwezo wao, lakini angalia maisha ya wale mayatima, hawavai vizuri, hawali vizuri, wakila hawashibi. Lakini wale wasimamizi, angalia namna wanavyoneemeka, wanajenga majumba ya kifahari, wanatembelea gari za kifahari, maisha yao mazuri, lakini wale walengwa, angalia hali zao namna zilivyo. Lakini kuna wale vile vile kinyume chake, wamejenga sehemu za kulelea mayatima. Mayatima wanapata haki zao, wanasomeshwa, wanakula chakula kizuri, wanashiba. Yaani yatima utafikiri yupo nyumbani. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Na wale ambao wamejenga vituo vya kulelea watoto yatima kwa sababu ya maslahi yao binafsi, wamuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna leo, kuna kesho, mtafikishwa katika mahakama ya Allah tabaraka wa ta'ala. Katika hadithi ya Sahal ibn Sa'di Sa'idi radhiyallahu anhuma, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ana wakafilul yatimi fil janna hakadha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mimi na yule mwenye kuwalea mayatima au kumlea yatima tutakuwa naye peponi hivi. Kanyoosha kidole shahada na kanyoosha kidole kati, wafaraja bainahuma, na akavitenganisha. Watakuwa, yani kwa maana yule mwenye kuwalea mayatima ana sifa za watu wa peponi, lakini ni yule ambaye anatekeleza haki zao. Lakini angalia mayatima ambao wapo kwenye baadhi ya majumba ya baadhi ya watu. Yatima ndiyo boy, ndiyo boy, ndiyo mfanyakazi. Vyombo vyote vya nyumba nzima ni yatima ndio anaosha. Nguo zote za watu wote katika ile nyumba yatima ndio anafua, anapiga deki. Kazi zote kwa ujumla ni yeye. Watoto mwenye nyumba hawafanyi kazi, ni ma VIP. Hii ni dhulma. Yatima anafua mpaka anachoka, anaosha vyombo, akiangalia vyombo ni mlima, utafikiri ni hotelini kwa wingi wa vyombo. Osha vyombo mpaka yatima anakuwa na sugu katika mikono, mikono imekuwa ni migumu, utafikiri huwa anachanganya zege. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, wale wasimamizi kwa kweli wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba fa amma al-yatima fala taqhar, fala taqhar, yatima usimkerepei, yatima usi nini, yani kumtolea sauti ya juu. Yatima vyombo ni vingi, fanyishwa kazi nzito.
Sema mama mdogo nimechoka. Anasema mimi sio mama yako wewe, mama yako alishakufa, nenda kaburini kule mwambie aje akusaidie mama yako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wamama wa kambo wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na mayatima. Allah amekujalia unamlea yatima, mlee vizuri, utaona malipo yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape subra mayatima, wale ambao wanawalea mayatima, Allah subhanahu wa ta'ala awape nyoyo za imani wawasaidie mayatima. Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.